Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mimi ni Mtume Zakayo Kariithi Joseph. Leo nataka kuongea na makanisa yote kwa ajili ya taifa la Kongo. Nimesimama hapa kwa unyenyekevu mwingi baada ya kufuatilia sana na kutembea Kongo mara nyingi na hata kujua mambo yanayoendelea katika lile taifa. Naomba makanisa yote yanayosikia Kiswahili yatakayopata ujumbe huu kwamba mshukue nafasi yenu kwa ibada zenu kuliombea taifa la Kongo. Kongo ni taifa ambalo liko ndani ya bara la East Africa, bara la Afrika lenye uwezo mkubwa sana wa kiuchumi, lakini kwa sababu ya uchumi wao damu inamwagika kila itwapo leo. Watu wanachinjwa, watu wanauawa, watu wanawekwa ndani ya mahadati, masimu wanachinjwa, wanakata vichwa, wanatupwa ndani kupita kiasi. Wanawake wengi wamebaki kuwa wajane, wanaume wengi wamebaki kuwa wanawake, wengine watoto wamebaki kuwa mayatima, na hapo awali walikuwa na wazazi. Taifa nzuri, taifa la kupendeza, taifa ambalo linahitaji kuwa na amani. Nasikia ndani ya moyo wangu wakati umefika wa Kongo kupata amani, lakini jambo hili linahitajika liingiliwe rohoni, maana mambo yote ni rohoni. Kama rohoni kumeharibika, hata ulimwengu wa mwili unaharibika. Ile damu inayomwagika kila siku na watu wote katika dunia wanaangalia, wanatazama, na hakuna anayesimama na kusema jamani, tuombeeni Kongo, jamani, Kongo ipate amani. Ile damu itakuja kuwa changamoto kubwa sana kwa vizazi vijavyo, itakuja kujidai kwa ufalme utakaokuja, sio kwa Kongo tu, hata kwa Afrika nzima. Maana Afrika yote inaangalia, inatazama, inaona yanayoendelea Kongo. Watu wanakatwa vichwa, watu wanachinjwa kuliko wanyama, watu wanakufa kuliko wanyama. Mimi naongea na kanisa. Kanisa, amukeni, ombeeni ile taifa ulimwengu wa kiroho, ili Mungu aweze kutuma msaada wa kuponya taifa lile. Ni taifa nzuri, ni taifa la neema, ni taifa la baraka, limetajirisha mataifa mengi yale makubwa duniani, limetajirisha nchi zingine. Wanajenga mataifa yao na pesa ya mauaji katika taifa. Na waombea kwa jina la Yesu popote mlipo, kila kanisa, kila mchungaji, kila Mkristo atakayepata ujumbe huu na kuomba mahali ulipo, kabla haujakula kijiko cha chakula, kabla haujakunywa maji yateremke kwa koo lako, likumbuke taifa la Kongo. Wacheni tuchochee Kongo ulimwengu wa kiroho, ili kukaweze kutokea udhihirisho ulimwengu wa mwilini. Huenda wale wanaofanya yale mauaji, Mungu atayeyusha mioyo yao, Mungu atakamata mioyo yao, na mioyo yao itayeyuka, itachuka chini na itaweza kusema jamani, tuacheni mauaji katika taifa hili katika jina la Yesu. Kwa hivyo leo nimesimama kwa madhabahu hii kuomba kanisa, makanisa yote ndani ya ulimwengu, East Africa yote. Naamini kila siku mnapokusanyika dunia nzima, popote kuna kanisa, popote kuna kusanyiko, tuitamukie Kongo amani. Tushikane watu wawili watatu, tuombee Kongo. I want to guarantee you, nataka kuhakikishia yule Mungu wa amani ataitembelea Kongo, ataenda kwa roho za wazungu, ataenda kwa roho za wakuu, na wataamua kusimama na kusema mauaji na umwagikaji wa damu ufike katika taifa la Kongo, kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Nimebariki wote ambao watasimama na kuombea taifa hili kwa jina la Yesu. Nimeachilia mafuta na upako na neema ya wote watakaosikia ujumbe huu wakaiombea taifa ya Kongo katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Nimetamka haya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Amen. God bless.